Yao umegusa maisha, umegusa roho ya Mungu, na hiyo ndio unapata zawadi huko mbinguni. And this is a lesson for us who are still alive to put the lives of those who are needy, the lives of those who need us most, to put it before our own personal lives. And that's how we are going to build the others to come up. Watu wa Machakos, nataka niwaambie hivi. Hii chama inaitwa UDA. Haingekuwa chama bila Johnson Muthama. Sisi tulikaa kwa nyumba yake na ofisi yake na wengine wengi wenye wako hapa, kila mtu wa chama hapa, tulitumia ofisi ya Johnson Muthama kutengeneza jina ya UDA, kutengeneza ile wheelbarrow mnaona, kuandika manifesto, kuandika mambo yote ya bottom up, hata hii mambo ya economic issues, yeye ndio alikuwa anaita maprofesa, tunaenda kukaa na yeye. The contribution of Johnson Muthama towards the establishment of UDA will be written in books of history, and history will be very kind to him. Atakuwa very kind kwa huyu mzee kwa sababu ya ile kazi alifanya. Mnajua tulipomaliza uchaguzi, huyu bwana Muthama, kwanza nataka niseme hapa, last term, hiyo term ingine yangu ya kwanza kuwa mwanasiasa, bwana Muthama alikuwa whip ya minority side. Yeye na kina Wetangula na kina Orengo walikuwa upande ule. Mimi nilikuwa nimeingia tu siasa na nilikuwa niko na ile moto ya kisiasa kabisa imenishika. Nilikuwa natetea kabisa. Muthama siku moja akaniita kando. Siku moja huko 2014, 2015. Akakuja kuniambia, kijana, kuja hapa. Unajua mimi nimepitia hii mambo yote. Napenda ukakamavu wako, napenda excitement yako, lakini wacha nikuambie kitu moja. Huyu mtu Uhuru Kenyatta ni mkora. Akanipeleka kando, si ni ukweli bwana Muthama? Akaniambia, wewe fanya hivi, usikuwe mkali sana kwa sisi. Kuwa unaongea mzuri kuhusu Kalonzo na hao wengine, kwa sababu after 2027 tutafanya kazi pamoja. Lakini si unajua ni mimi nilikuwa new person. Nikasema, wachana na hii watu, hii wazee hawajui kitu. Lakini as soon as we finished the 2017 elections, Bwana Muthama, it was actually my personal surprise kwamba alikuwa mtu ya kwanza kutoka upande ule mwingine kuja kusema there is no hope kwa huyu mtu ya kitendawili, wacha tushikane na William Ruto tujenge maisha ya mwananchi wa kawaida. And from there he did not look back. Kila siku alikuwa ananiambia inawezekana Wetangula kuja upande huu. Nikaona kwani hii kitu imebadilika aje? Unaona sasa tuko na Wetangula, tuko na Mudavadi, tuko na watu wote ambao walikuwa kwa upande huo. Hata Kalonzo mimi sidhani atakuwa mbali sana, kwa siku chache atakuwa upande huu. Na wacha niseme kwa sababu Profesa Kibwana hako hapa na ni mwalimu yangu. Hata alikuwa hapa, sijui alirudi aje huko. Na yeye alikuwa amekuja kwa bottom up, alikuwa ameshikana na sisi. So I want to tell you that the contribution of huyu Muthama kwa hii UDA na bottom up, we want to say we appreciate our chairman. Na hii chama sio chama ya kona moja. Chairman yake anatoka hapa, Secretary General anatoka Murang'a, party leader anatoka huko Rift Valley, mwingine wa official anatoka huko Nyanza. Because our dream is to build a political party that is able to unite the country. Yenye kila mmoja wetu, especially the young of us, can pursue leadership without looking at who is this party is for this tribe or that tribe or that tribe. That is the kind of party we want to form. Na mimi nataka niwaambie nyinyi, mimi ni rafiki mkubwa ya Kalonzo. Rafiki mkubwa ya Kalonzo. Nilipokuwa mdogo nilifanya kazi na yeye, na atawaambia. Mimi nilifanya kazi nikiwa Amerika huko, nikamfanyia kazi ya mkono, na kutoka hapo niliporudi hapa nikafanya na yeye hata na Kaloki. Kaloki will tell you we worked for Kalonzo with him tukiwa US, yeye akiwa Texas, nikiwa Washington DC. Na urafiki yangu ikaanzia hapo na Kalonzo. Ni mtu namheshimu, ni kiongozi. Lakini kidogo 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 ile madharau anaonyeshwa hapo, hata kama mimi niko upande huu, mimi nasikia kwa roho yangu. Juzi tukiwa Othaya hapo, tunaenda kwa funeral ya Mzee Kibaki. Mimi nilikuwa na naibu wa rais. Kalonzo akafika na rafiki yangu anaitwa Kio, senator wa Wambua. Wakati aliingia ile nyumba tulikuwa tumewekwa, Kalonzo anaenda kusalimia Raila, akasalimiwa hivi.
Raila anaangalia upande ule na kusalimia Kalonzo. Nikajiuliza, huyu ni mtu atakuwa running mate ya mtu kweli? Akaenda kusalimia Uhuru, Uhuru naye akamsalimia hivi. Nikauliza Kalonzo because ni rafiki yao, nikamwambia ati Raila amesema ndio nikufanye wewe running mate, enda ufanyiwe interview na Enoch Wambua, seneta wako. Yaani ameweka committee. Ati sasa Kalonzo ataenda mbele ya Wambua awambie, "Ningependa Wambua wewe unirecommend kwa Raila nikuwe running mate." Kuna madharau ingine inashinda hiyo jameni kweli? Hata kama kweli hupendi mtu, huwezi onyesha madharau kama hiyo. My message to Kalonzo Musyoka and all of those remaining people kwa huko kwa Azimio, let me tell you in no uncertain terms. Sisi, ile madharau Uhuru Kenyatta alionyesha naibu wa rais kwa kumfukuza from 2018, hiyo madharau ndio ataonyesha nyinyi wote kwa sababu kwa upande huo. And I want to say without fear of contradiction, haitapita wiki 2 huyo Kalonzo atatupwa kama ile viazi iko moto umeweka kwa mdomo. He will be thrown away. And I want to implore Kalonzo Musyoka, those of us who are in the Kenya Kwanza, we still believe Kalonzo Musyoka has a contribution to make kwa Kenyan leadership. Come to our side, let's work together. In our side, hatudanganyi watu. Kila mmoja mwenye amekuja Kenya Kwanza, hatukumwambia ukifika utakuwa running mate, ukifika utakuwa, hapana. Sisi kwa upande huu, we tell somebody the truth. Tunamwambia hii inawezekana, hii haiwezekani. But what is important is for us to form a team that will make sure that hii madharau tunaonyeshwa kama mahustler kama Kalonzo ya kutoka Tseikuru na William Ruto ya kutoka Sugoi na huyu mzee Muthama ya kutoka hapa, sisi tunasema elections ya 2022 itakuwa ni ya kumaliza madharau kwa Kenya na kuheshimu mtoto wa mwananchi wa kawaida. Nyinyi watu wa Machakos mnakubaliana namna hiyo? Tunataka tuseme 2022 elections will be an election to bring honor, respect to the sons and daughters of nobody, that they have an opportunity to lead the Republic of Kenya. Na sisi tunasema Kalonzo akikuja kuna space yake. Msijisumbue na Uhuru Kenyatta, sisi tunajua yeye sana. Hata akikasirikanga namna hiyo, sisi hatuna haja na yeye. We know him. We know him. Na sio ati alikasirika ati ni nini? Ni ile hesabu ya kupanda Mlima Kenya imekuwa ngumu, imeteleza. Candidate yake hawezi panda huko. Na soon in 2 weeks akishatupa Kalonzo, sasa ile hesabu itaisha completely. So we want to tell you, forget about him. Uhuru Kenyatta is not a candidate. He's not even our focus. We just want to tell him, enda pole pole, utapata heart attack. Relax mzee kidogo, enda pole pole.